Tulimiss kweli kweli, na sio mimi tu, hadi Putin huko juzi nilikuwa naongea naye, anasema bwana, huko Yanga mbona tuoni vitu vyake vile, mipira we know, mipira we Yanga sule, mtu kumpiga tano, mtu akaanza kuvungumisha kifurufumbi cha mawe. Tukamwambia bwana, sasa hivi tumesimama Tanzania hii kuipisha timu ya taifa. Sasa hivi I'm coming soon, karibuni tu ligi itaanza. Kilio chetu sasa watu wamekisikiliza. Sasa ligi kabla haijaanza tunakuja kukipiga mechi za Azam Federation. Ukibeba kombe hili unakwenda kushiriki mechi za kombe la shirikisho, sio hivyo? Mwaka majuzi na hisi waandishi wa habari nyewe wenyewe tunaga mbambamba tupu tupu tubebe kombe la Golden Denifu, tukatolewa kwa njia ya kanuni, unaona bana, tukarudi na medali za kafu mpaka Putin akatupongeza akasema thank you Yanga, thank you Yanga. Sasa leo hii nakuja nikiangalia sasa naona wameniletea katoto. Sasa kale katoto nikikaangalia jina lake wametajia kwa Kiingereza, ila itakuwa tufafanulie kwa Kiswahili, lakini kwa sababu mimi naitwa rais wa yote Tanzania, mtu akizungumza Kiingereza mimi natafsiri Kiswahili. Kanaitwa housing. Sasa wao wanakuja kutuletea mambo ya Kiingereza. Hao housing kwa Kiswahili wale wanaitwa makava ya simu. Sasa huyu makava ya simu siku ya leo naweza nikasema kaingia chocho mbaya kweli kweli, ambao watu waga watakiwa hata kupita. Hii tunamwambia kabisa huyu housing simu, ma housing. Huyu ma housing muuza ma housing ya simu. Kwa kila mmoja tunataka tumpeleke kwenye kazi anayoifanyaga. Azam tunampelekaga kwenye viwanda huko anaenda kuuza uza juisi, Simbilisi tunampeleka kauza Mo Energy. Kwa hiyo huyu sasa muuza makava ya simu na yeye tunakwenda kumpeleka kwamba ende mkoani Njombe. Si ndo katoka mkoani Njombe. Akapande vimbinyiko akaendelee kuuza housing. Tunasema mechi hizi ni za Yanga. Ukimwona mtu mwingine kaingia anakuja kuongeza wingi tu, lakini wenye kombe letu tumesharudi tena kwamba wazee wa visima burudani wanasema miamba imeshaanza kazi na kazi yenyewe ni leo. Mida saa ngapi? Saa 1 hivi. Putin yuko nasikia kashasimama tayari, anawasubiria mabingwa wa nchi ambao wanakuja kutangaza ubingwa muda si mrefu, kombe la Azam Federation, ligi kuu na klabu bingwa pia. Putin yuko tayari kashasimama, anataka kuangalia mabingwa wa nchi.
Kwa hiyo mpya Gwede Gwede na ndo anaanza kazi.
Mama, ndo maana nimekwambia ukisikia mtu kaingia kwenye mfumo, kaingia chocho ambalo watu wapitagi, basi ni huyu bwana. Ukiangalia yule mwamba ambao ametambulishwa juzi na Yanga, ukisoma historia yake huko alikotoka huko, kacha historia mbaya kweli kweli. Magolikipa huko kapasua vifua, mabeki kapasua vichwa, unaambiwa huko kuna watu wameugua, watu nyonga zimeteguka huko. Sasa huyo huyo anakuja Tanzania hapo anakuja kukutana na wauza housing za simu, ni jinsi gani anakuja kuagia maumivu. Aiza aingia 45 za mwanzo au 45 za mwisho. Na akiingia 45 za kwanza basi anapiga chuma sita peke yake. Na akiingia kipindi cha pili anapiga chuma sita peke yake. Sasa piga mahesabu, anakuja kuwagea mateso ya aina gani? Na ndio maana natangaza kiama kuanzia leo. Vitimu vyote ambavyo vinakuja kwenda kukutana na sisi baada ya kushusha steka hatari la kimataifa, naomba waombe kibali TFF au kwenye kafu kule kwenye meza ya kimataifa. Wakikutana na sisi wavae bulletproof one jacket, au wale mabeki wale wanaojaribu kupunch ile mipira kwa kutumia the head kichwa, naomba waombe kibali wanavaa makofia ma helmet bodaboda. Vinginevyo tutakuja kuwavunja watu vichwa, tutakuja kuwavunja watu mapafu, nyonga tutazipeleka upande. Yule mwamba ni hatari. Nimeanza kumfuatilia mimi video moja baada ya nyingine.
Hatari anamfikia kama Mediali aliyosema funga funga. Jobe Magoli.
Kwani yule anaitwa Mediali, yule anaitwa Mbwabwajaji. Unajua mtu anayezungumza maneno hayo, kwanza angalia sajili aliyofanya yeye, kaleta kina nani. Hivi mimi nimemleta Joseph Gwede, chezaji la kimataifa kutoka Ivory Coast. Lilikotoka lina historia yake, miaka yake ukiangalia mwenyewe ana miaka 12. Alafu nakuja upande wa pili wamekuja kumleta mchezaji anaitwa Babu Onyango. Ukimwangalia Babu Onyango yule alikuwepo Singida, alikuwa kwa watoto wa Mudi, ni part 1 part 2. Sema watoto wa Mudi wamerecover sasa, wamemtoa Babu Onyango ambaye ni beka ambaye amempeleka kule Singida. Safari hii wameamua kumleta Babu Onyango ambaye ni striker. Kwa watoto wa Mudi wale ni cha kubanga cha kubanga. Ndio maana nimekwambia sajili tunazofanya sisi, angalia mjumbe ana taarifa, mwenyekiti ana taarifa, rais wa nchi ana taarifa. Alafu ukirudi kwa watoto wa Mudi wakisajili sajili, hivi mjumbe wa nyumba kumi ana taarifa, umoja hawana taarifa hata mjumbe wa nyumba kumi. Kwa hiyo tuseme kwamba ligi hii inakwenda kwanza, mtakuja kushuhudia vilio uwanjani, watu wakilia au mtu anadundwa 8 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mtu mbio asirudi tena uwanjani, nishamlamba 8. Mtoto wa Mudi huyu nikimwangalia vizuri vizuri, mnamo mwezi wa 4 yule mchicha ambaye kamelikosa ile kombe Zanzibar kule. Sasa tunakwenda kukutana naye mwezi wa 4. Huyu najua Krismasi kakoswa, mwaka mpya kakoswa, sasa anakwenda kukutana naye kwenye Pasaka. Yaani yule mchicha naomba niwekee mimi mpaka mwezi wa 4 ya Pasaka.
Saka. Na sidhani kama nitakula naye kwa timu ile mbovu ambao unamuita sio Mediali, mimi namuita yule Mwabajaji aka Misso Misondo aka mva makoti machafu. Nasema pale kwa wachezaji wale wawili wote wamepigwa.
Mashine ya kuongea.
Mashine ya kuongea itoke wapi? Mimi naitwa rais wa hehe wote Tanzania aka semaji la kafu la kujitegemea. Yeye anaitwa nani? Anaitwa
Semaji la FIFA.
semaji la kafu. Ehe. Unavyosema kwamba semaji la kafu, kwanza kwenye mechi za kimataifa timu yake ilifika wapi na ilibeba nini? Si ndio hivyo? Kwa sababu mimi ninavyosema rais wa wahehe wote Tanzania semaji la kafu la kujitegemea. Sisi ukiniuliza umebeba nini kafu, nakwambia nimerudi na kombe la Golden Denifu ambao ni medali mpaka Mama Samia kavaa. Je, watoto wa Mudi waulize tangia wazaliwe katika nchi washawahi kuleta nini? Hata kikombe cha uji ameshindwa kuleta katika nchi. Mfano mdogo Zanzibar kule. Nyinyi wenyewe waandishi habari wa kuisha. Baada ya Yanga kucheza na wale URA kutoka Uganda kule. Baada ya kifilimbi kupigwa pale Yanga tumepigwa tatu na wale URA. Nakuja kuangalia kwenye majukwaa waandishi wa habari, nasikia mlikuwa mnachukua hizi kamera zenu mnatia kwenye mikoba kwamba sasa hivi wanabaki watoto ambao ni simbilisi Yanga mkubwa anaondoka Tanzania. Wote nasikia mkasanuka kule. Mtoto wa muda amebaki akodoa macho akasema ya nabaki peke yangu, waandishi habari wote wanaondoka. Ni jinsi gani kwamba toto lile la kufikia toto lile dogo, kwa hiyo hadhi yetu tulikuwa nayo sisi. Hawezi kuifikia hata kidogo. Kwa hiyo huyo ame mwambieni Azamu anamhitaji huku, na kabla hajaenda kwa toto wa Mudi alikuwa ni mtu wa kunani, wanasema nini? Wanasema wale wanaochambuza mpira. Waambieni Azamu wamchukue mtu wao, maana kule sasa hivi kakonda kabaki kichwa tu. Kwa hiyo ile timu itakuja kumuua bure. Kwa hiyo sasa tuambie kabisa anavyoongea namna hiyo. Waambieni kama anahitaji kabisa mechi ya kesho, mimi nakiputa leo. Mechi mpaka nakwenda kuisha. 10 imeshamlamba huyu muuza makava ya simu. Sasa kesho anakuja kucheza na Tembo Hola. Uwanja huo walikuwa hutaki, lakini nasikia walivyoomba kule nani kule Zanzibar wamekataliwa. Kwa hiyo kesho wako hapa hapa. Kwa hiyo kwa jinsi gani watakapokuja na mawazo hapa kwamba tumekwenda kwenye uwanja ambao tukuutaki. Eh bwana, asipolambwa 3-4 kesho. Eh bwana, mimi nimekaa pale. Nimekwambia hivi, mwenye hadhi ya mpira tabaki kuwa mwenye hadhi ya mpira na mzurulaji FC atabaki kuwa na mzurulaji FC. Kwa hiyo acha nikapeleke pira langu Winome, pira Uyangasule kupeleka onyo kule kwa Kagera dhidi ya nani wale Wajerajera. Baada ya hapo nitalikava, nitarudi tena Tanzania bara kuja kuangalia mechi itakayofuata, aidha ya kimataifa ya wale nani wale Belouizdad, au tutakuwa tunaendelea kwenye ligi. Lakini nikiangalia kwenye ligi baada ya kushusha hizi sajili, nikiangalia kwenye ligi wa kunizuia mimi kwenye meza ya kimataifa mpaka kwenye ligi simuone. Ndio maana nimekwambia nikipiga mechi zangu mbili, aidha ya Wahaya na wale nani wa Wajerajera, tutarudi pale TFF tunaambia tugeni kombe letu kabisa, maana tukiangalia huko mbele naenda Sasa ukiangalia kunizuia mimi Tanzania hii nani?
Kwa mapema sasa.
Nimekwambia pira unaoanza leo ndio linaonyesha dira kabisa kwamba bwana kombe la Azam Federation Yanga mpeni, nitakapomdunda mwana nitakapomdunda mjerajera kule itaonyesha dira kwamba kombe la ligi kuu Yanga mgeni, nitakapokuja kumdunda nani Belouizdad pale Benjamin Mkapa, sio Benjamin Mkapa, si nitamleta hapa Chamanzi, popote pale, hata mbinguni, hata tujifukie chini kuja kuchomoka kama kumbi kumbi tunapepea tu. Nishamlamba mtu saba hapo. Kwa hiyo hata lile kombe nikija kumdunda Belouizdad nao itaashiria kabisa klabu bingwa Yanga mgeni. Nasema makombe haya yote makubwa makubwa. Unajua mimi nachukuaga makombe ya Golden Tenifu. Sitaki nichukue kombe hata mtoto anashindwa hata kupokea nyumbani. Sasa kikombe cha Zanzibar kile, haya ukikichukua unaenda wapi? Angalau alivyochukua kombe lile la kule nani kule Tanga kule. Kombe gani? La ngao ya jamii. Angalia la watoto walivyoshangilia mwezi mzima hawajalala. Je, angechukua ligi kuu au klabu bingwa? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba nasema mechi ya leo ndio inakwenda kuonyesha uhalisia kwamba Yanga wageni kombe la Azam Federation, wageni ligi kuu, wageni klabu bingwa. Moto unaokwenda kuwasha ni pira winome, pira uyangasule, baba mkanye mwanao unaenda kafie mbele ya safari. Twende tukamwangalia Joseph Gwede anavyowavunja watu maini huko na Gwede Gwede Gwede.
Gwede Gwede.
Sasa huko ndani bado nimekwambia
Piga Gwede Gwede.
Gwede Gwede. Oya.
Piga mara mbili kwa
Sema Gwede Gwede.
Joseph Gwede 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 Gwede. Ah, twende ukaone anavyomvunja mtu mbavu ndani huko.
Anaongelea mapinduzi hapa sasa hivi.
Ah, wewe muulize.
Utopolo, mambo vipi?
Mbona una wasiwasi dada? Sema wazee wa burudani tumesharudisha hadhi yetu ya kimataifa.